Sare goli 1-1, mchezo wa kwanza kwenye klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Sako, kwanza shida ilikuwa wapi kwa Simba Sports Club kushindwa kupata alama tatu kwenye uwanja wa nyumbani?
Shida kwa kweli wachezaji wajitumi. Tunasema ukweli kabisa, wachezaji wajitumi. Wachezaji kabisa, mnaona kabisa kwamba hata kocha mwenyewe kwa kweli alichokifanya kwa leo kwa kweli haijatupendeza sisi wana Simba. Hivi kama hivi kwa mpira kama huu kwa kweli mimi naamini kwamba watu watakata tamaa kuja uwanjani kwa mtindo huu. Haiwezekani wewe unamtoa Shemaloni. Unajua kabisa Shemaloni amefanya kazi kubwa pale, unamtoa Shemaloni. Unamwacha nani huyu Mzamiru? Mzamiru muda wote unamwacha kabisa kwa toka dakika ya mwanzo mpaka tano mimi sijaona Mzamiru amefanya kazi. Umeona bana? Yaani ni kitu ambacho kwa kweli viongozi wao na benchi la ufundi leo haijatutendea haki kabisa.
Lakini Simba ina kikosi kipana, wanalalamika kutolewa kwa Shemaloni peke yake inaweza ikawa shida yenyewe kushindwa kupata alama tatu.
Na kwa hivi hebu tazama kwanza, baada ya kutoka Shemaloni mpira tumeutafutaje sisi? Yaani tumechezewa mpira mpaka anarusha goli baada ya kutoka Shemaloni. Yaani hakuna alichokifanya kocha baada ya kumtoa Shemaloni. Unajua Saido hayuko mchezoni. Mzamiru Yasini pia hayuko mchezoni. Watoe hao watu mapema. Sisi tunategemea watu wanatoka mapema hawa. Wanakuja kutolewa watu ambao sio kabisa. Yaani kwa kweli leo umetuma roho sana sisi kama wana Simba. Sisi tunaacha shughuli zetu tunakuja kuisupport Simba yetu, lakini hakuna kinachofanyika. Sijui viongozi hawaoni, sio wamefumba macho. Hivyo wanatutakia nini sisi kama mashabiki? Wanatutaka nini hawa viongozi wetu? Wanatutaka kitu gani sisi?
Sako, unahisi kwa kikosi chenu leo kilivyoweza kupangwa na baadhi ya wachezaji wameweza kuanzia nje leo hii, unahisi ndio imeweza kupelekea matokeo ya leo kwa hivi?
Yaani kila kitu kinachoonekana leo, wale wachezaji ambao tunajua kwa quality player wameanzia nje, ndio sababisho leo tunakuja kutoa suluhu nyumbani. Kweli sisi wa kutoa suluhu nyumbani, hapa nyumbani tutoe suluhu, na hawa tulikuwa tunatakiwa tuwapige nje ndani, lakini mimi sielewi hawa viongozi wetu na benchi la ufundi kweli, huyu kweli ni kocha wa magolikipa, mimi simwamini kabisa mpaka kuanzia leo.
Unaona matumaini ya kwenda robo finali au nusu finali kama alivyo malengo yenu?
Ngumu, huwezi kwenda robo finali au nusu finali kwa hali hii, huwezi kwenda mahali.
Ah bwana.
Huwezi kwenda mahali popote ndugu waandishi, nawaambieni. Hivi wewe hivi utaenda mahali kwa timu nzito namna hii kama imebeba mawe miguuni bwana?
Lakini nyinyi wazoefu huku mnasema.
Sisi ni wazoefu lakini sio kwa hivi. Hii timu yetu yani hamna kitu chochote. Hii nembo ya Simba ndio nzoefu lakini sio wachezaji. Nini kifanyike bwana? Mimi nasema cha kwa yani haraka na mapema kocha mkuu aje hapa asawazishe haya maswala, na kocha mkuu akitaka wachezaji, viongozi wampe wachezaji anaotaka kocha mkuu.
Lakini wanasema kwamba vile mmebadilisha wigi kichwa kile kile, kuleta kocha mpya inaweza isiwe tiba kwa Simba.
Ndio nasema hivi, dirisha dogo linakuja, wasajili, hakuna wachezaji. Saido kashazeeka, kuna wachezaji wengine watakuwa katwe panga waondoke kabisa, kwa sababu tayari hawana msaada na timu. Yaani mtu ambao anajituma kwenye timu ni Kibu Denis peke yake ndio anaojituma kwenye timu. Timu ya Simba anaojituma ni Kibu, wachezaji wawili. Wenzetu angalia Yanga. Hawa ASEC Mimosas wangekutana na Yanga hawa wangefungwa hata goli 4 au 3.
Awaseki.
ASEC wangefungwa, sio Simba. Simba ni ile kipindio, sio sasa hivi. Mimi nasema kwamba sasa hivi hamna timu ya Simba. Kama vipi sisi washabiki hatutakuja uwanjani.
Kwa nini sasa msije wewe?
Kwa hiyo Simba sasa hivi Saku ni kama jina tu limebaki.
Imebaki jina tu, hakuna wachezaji pale. Hakuna wachezaji ambao wanajituma, useme kwamba mchezaji anajituma kwa ajili ya kutafuta matokeo. Hamna kitu chochote. Mimi nasema kwamba hatutakuja uwanjani, viongozi mkae mkijua.
Lakini msisuse Sako, msisuse.
Tutasusa kwa sababu hakuna wanachotufaidisha.
Ndio mpira, ndio mpira.
Sisi tunalipa kiingilio, tunalipa jezi zetu, lakini bado nyinyi mna viongozi wanaangalia tu swala kama hili. Wajibisha wachezaji, fanye vizuri, wajibishe tu, kwani nini bana?
Nani unaona leo hajajituma wewe?
Wachezaji wengi hawajajituma. Aliyojituma nakwambia ni watu wawili, watu Shemaloni na Kibu Denis ndio wamejituma, na kule nyuma labda Inonga pamoja na nani na Kennedy Juma, hao ndio wamejituma. Hao wengine ovyo kabisa, hamna kitu chochote.
Saku, neno lako la mwisho kwa viongozi wa Simba.
Neno la mwisho mimi nasema hivi, viongozi wa Simba tutathmini, hatutaingia uwanjani, wataingia wenyewe.
Lakini mlisema hii ndio michuano yenu mikubwa, ndio nyie ndio wenyewe ndio wakubwa kwenye michuano hii.
Tulisema sisi ndio wakubwa, lakini kwa mwenendo unaoenda huu hatuwezi kutoboa popote blaza, hatuwezi kufika mahali. Robo finali yenyewe tutaitafuta wapi? Tulitegemea timu kama hii ije tuje tuifunge nje ndani, lakini mpira huu wa kufunga nje ndani tutafunga ASEC Mimosas nje ndani.
Sasa wewe unavyodhania tatizo liko wapi?
Tatizo liko kwa wachezaji, hakuna wachezaji wanaojituma bana, hamna wachezaji wanaojituma.
Nani ajitume unavyomuona wewe?
Wakina Saido Mzamiru Yasini leo hakuwa kwenye mchezo kabisa. Nakwambia waliojituma wachezaji ni wawili tu ama watatu mpaka wanne. Hao wengine wote bogus kabisa.
Mara kwanza mlisema kwamba viongozi ndio tatizo, lakini sasa hivi ni wachezaji ndio tatizo.
Viongozi si wanaona hili swala?
Viongozi wanaona hili swala, wachezaji hawachezi kwenye mfumo. Shida ni nini? Watuambie shida ni nini? Hakuna kiongozi yoyote anaotoka hadharani atuambie, aite hata waandishi wa habari aseme kwamba bwana tumeteleza hapa na pale. La, hamna. Wanatuangalia tu sisi kama manyani bana.
Wewe unavyoona mechi inayofuata na ASEC Mimosas, mkienda nyumbani kwao Ivory Coast, mnaweza mkatoboa kweli?
Kama mpira utatobolea wapi brother? Huwezi kutoboa. Mimi nasema hivi, hatutatoboa. Huu mwisho wetu, hatuwezi kuingia robo finali.
Alafu wanatakiwa watuonee huruma sisi, watu wamekasirika wajaja uwanjani, sisi tumejitolea tumekuja uwanjani. Tunachosema timu yetu lazima tukubali kuanza moja.
Tunalipa hela zetu bwana.
Timu ampe Babla, uongozi uvunjwe, aanze kukaa Babla juu. Kuna wachezaji hapa Simba sio hawataki kucheza Simba, sio level yao.
Sasa
Sio level.
Kwa sababu ngoja nisikiliza kiongozi, kuna wakina Tegete wanacheza mabonanza, tunacheza nao wakina Tegete, wakina Ngasa, kuna watu wamecheza nao hapa kwenye timu yetu wapo mpaka leo. Uwezo umeshuka, tunang'ang'ania tu. Alafu bado tunang'ang'ania, kuna wachezaji wetu wa kucheza klabu bingwa. Kweli kuna wachezaji wa Simba kucheza klabu bingwa?
Hakuna wachezaji wa kucheza klabu bingwa.
kama unasema timu apewe Babla, unadhani kiongozi gani hafai?
Hatutaki kutaja watu, uongozi uliokuwa juu haufai.
Haufai wote, wote hatutaki.
Kwa sababu maumivu kama sasa hivi wamemwachia timu ya Ahmed Ally. Maumivu tupate wote, wajitokeze mbele waongee.
Ahmed Ally.
Hawaongee, Ahmed Ally anatuhamasisha tu. Njoni uwanjani, njoni uwanjani.
Jamani, sisi tunasema hivi, tuko pamoja na Ahmed Ally, sio viongozi wengine. Hao viongozi wengine watuache, watuache.
Lakini Ahmed Ally naye tutamchoka kutuomba kuja uwanjani kwa hii anaotufanyia hii. Tunateseka bana.
Haiwezekani. Sababu sisi tunaopata mateso ni sisi. Brother, tunatoa shilingi 30,000 zetu tunaingia kiingilio.
Simba hii ndio tutarudi uwanjani tena.
Watuonee huruma. Tunatoa pesa zetu watuonee huruma.
Lakini hiki ni kipindi cha mpito tu.
Sawa, ni kipindi cha mpito. Sisi zimetoka jezi tunanunua jezi. Tunaingia kiingilio 30,000. Bado tu watu wanatuzingua zingua nini babu?
Blaza, Yanga alikaa kipindi cha mpito miaka 4, si ndio? Misimu 4. Lakini wakati wamekaa kipindi cha mpito kuna kitu wanakitengeneza tunakiona, wanaenda. Sisi hakionekani. Sijui unaelewa. Sisi kuhusu usajili tulikuwa tunaongea zile thank you zilipokuwa zinatoka, kuna wachezaji tulikuwa tunaomba apate thank you.
Lakini kuna kocha mpya amekuja bwana, mambo yatabadilika.
Sisi kocha mpya si ndio tutakuwa kwanza kumfukuza. Kwa kikosi hichi, kocha anafanya nini kikosi kama hichi? Wewe ndio ungekuwa kocha.
Atafanya nini kocha?
Kikosi hichi unafanya nini wewe kocha?
Ndio nafanya kikosi hichi.
Lakini yule kocha ameshinda na ubingwa wa Confederation Cup bwana.
Nasemaje? Kocha wachezaji hana sasa.
Sawa, hatukatai, hamna wachezaji.
Anachezaje sasa kocha wachezaji hana?
Wachezaji brother hamna.
Hamna. Sasa hao kocha anafanya nini?
Kocha hatumlete, hatamlete Guardiola kutoka hawezi.
Hawezi, hamna. Alafu mimi na wasiwasi kuna wachezaji wanampa labda hela kocha, kwa sababu kuna wachezaji hapo walikuwa wanatakiwa wafanywe hesabu kila siku wanamaliza dakika 90 na uwezo umeisha.
Wachezaji hatuna, wachezaji wameshazeeka. Hebu niambie wewe Said, hivi Saido kumaliza dakika 90 kweli? Mzamiru wa Simba kumaliza dakika 90. Kwa muda wote ule Mzamiru alikuwa ameshachoka mapema tu. Alikuwa anatakiwa kufanyiwa hesabu mapema kabisa, Mzamiru kachoka, mapema kabisa Saido kachoka. Unawang'ang'ania wa nini? Baba zako hao, watoto wako hao wa nyumbani.
Sasa wewe unadhani Simba ifanye nini ili iweze kufikia kile ambacho
Waache tu bwana. Vunja uongozi wote.
Timu Babla tuanze naye Babla, tunamtaka Babla.
Vunja uongozi wote. Vunja uongozi wote.
Arudi Babla kwenye uongozi, arudi Babla.
Arudi Babla.
Ukisema mnamtaka Babla, kuna watu amuwataki.
Ndio, ndio, ndio.
Ndio, tunamtaka Babla arudi.
Wakina nani hao
Babla arudi pale.
Tunamtaka Babla.
hamuwataki?
Nakwambia kuna wapigaji wapo pale, wapigaji.
Wapigaji waondoke Simba, arudi Babla kwa sababu Babla amemtoa kifitina. Babla ndo alikuwa anatupeleka pazuri.
Lakini Babla alikuwa na nafasi yake na nafasi yake inakaimiwa na mtu sasa hivi.
Nachosema Babla ndo alikuwa anatupeleka Simba pazuri.
Sawa.
Hamumtaki nani sasa aondoke?
Nakwambia kuna viongozi hatuwataji majina, tumeshaimba sana, tumeshalia sana mechi za mwisho ambao tumetoa suluhu na tumefungwa na Yanga.